Nafasi ya siku 3 kuja kuwa na ninyi watu wazuri namna hii, na ninaona ni nafasi ya kuheshimiwa na kupendelewa ya kwamba Mungu amenipatia kuja kujenga maisha ya watu wake. Na ni jambo la upendeleo sana. Kwa wale ambao kabisa hatujawahi kuonana, inawezekana ndio wameniona kwenye picha tu. Ile jina liloandikwa ndio langu, na baada ya Yesu kuniokoa, ameniokoa nikiwa teenager, nikiwa kidato cha kwanza. Jambo la pili zuri ambalo Yesu amenifanyia baada ya kuniokoa ni kunipa mke mzuri. Kwa hiyo nimeoa na mke mzuri sana. Na mimi na Frida ambaye ni mke wangu tumebarikiwa kuwa na watoto watano wa kibiolojia. Yeah. Na Mungu ametupa neema, tunachunga kanisa linaitwa New Vine hapa Dodoma, na mambo mengine mazuri ambayo Mungu ametutendea. Na pamoja na mimi nimeambatana na watendakazi kadhaa kutoka kanisani. Mahali mlipo mnaweza tu mkapunga mikono yenu hivi. Yep. Wako kila eneo. Sawa sawa, maana wajamaa wangenishika shati baada ya semina. Amen. Kwa siku 3 ambazo tunazo, nitawekeza muda sana kufundisha. Naweza nisihubiri sana, labda siku ya 3 nitahubiri. Lakini nitawekeza muda kufundisha kwa sababu ya kitu ambacho na perceive ndani ya roho yangu, kile kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwenye semina hii. Baada ya kuambiwa kuna mzigo ambao Mungu aliweka ndani ya roho yangu, na wakati niko kwenye maombi naendelea kuoffload huo mzigo, kuna kitu Mungu anataka kufanya katikati ya kusanyiko hili. Na katika kufundisha nitafundisha mambo makubwa matatu, na huwa nasema tu ahead of time ili uweze kuyanote. Leo nitawekeza muda mwingi, nita lay foundation, na saa nyingine utasikia na interswitch maneno haya. Utasikia saa nyingine nasema mtumishi, saa nyingine nasema mtendakazi. Na ninachotaka kuondoa ni notion ya kwamba tunapozungumzia watumishi au utumishi au mtumishi, kuna watu tayari wameshawaza, oh, ni kina mwenyekiti wanazungumziwa, au ni sio hata mnawahitaji viongozi wa praise, au mnazungumzia watu wale ambao wana wito wa kuja kuwa wachungaji. Lakini sio hasa ninaozungumzia, ninawazungumzia waamini wote. Kwa saa nyingine nitakuwa na interswitch, mtendakazi, mtumishi, you can bear with me. Leo nitawekeza muda kutaka kuonyesha ya kwamba Mungu yuko kwenye biashara ya kutafuta mtumishi. God is in a business of searching. Mungu yuko kwenye biashara, anatafuta mtumishi. Tawekeza muda mrefu sana hapo kukuonyesha kwamba Mungu anatafuta mtumishi. Na kidogo nitakuonyesha leo kwa neema ya Mungu, Mungu anawekeza kiasi gani kumpata mtumishi mmoja mmoja. Mungu anawekeza pakubwa sana kumpata mtumishi mmoja. Kwa hiyo inawezekana hii semina imekuwa convened tumpate mtumishi mmoja, na huyo mtumishi utakuwa wewe katika jina la Yesu. Alafu siku ya pili, yani kesho, tawekeza muda kuonyesha ni kwa namna gani mtumishi anaandaliwa. Tawekeza muda kukuonyesha preparations za mtumishi, na nitakuonyesha mambo mawili kesho, ya kwamba mtumishi anaandaliwa moja kwa mafundisho, mbili mtumishi anaandaliwa kwa mapito. Na nataka nimsaidie mtu mmoja hiyo siku ya kesho to make sense ya mambo ambayo inawezekana namna alivyokulia, namna alivyopitia, wapi anaelekea, maisha yake yalivyo. Kuna wengine kuna namna yamekaa. Nataka kukusaidia to make sense out of it. Alafu siku ya tatu nitahama kutoka kwenye maandiko, nitakuja kwenye ground. Na ni jambo ambalo Mungu ameliweka kwenye moyo wangu kwa muda mrefu, na naona mwaka huu naanza kuliachilia kidogo kidogo. Kile ambacho Mungu anafanya kwenye kanisa la Tanzania. Kuna badiliko la uelekeo kihuduma kwenye kanisa la Tanzania, na ninafikiri ninyi ni watu sahihi sana kuzungumza nao. Kwa siku ya kesho Tafanya vitu siku ya kesho kutwa nitafanya vitu viwili. Tasema na ninyi maneno ya kujenga, kwenye lugha ya Kiingereza inaitwa exhortations, alafu tutaachilia maneno ya unabii. Amina. Sawa sawa. Sasa nimesema nafundisha, kwa ninatarajia nayo unajifunza. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 37 mpaka mstari wa 38. Wakati huo nikiwa nafundisha. Mathayo sura ya 9 mstari wa 37 mpaka mstari wa 38. Neno la Mungu linasomeka hivi: Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mstari wa 38, basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. So ni statement ya Bwana Yesu, anazungumza na wanafunzi wake ambao na wenyewe ni sehemu ya mavuno na ni sehemu ya watendakazi. Anazungumza nao, na hili neno watendakazi ndio nalipatia hapa. Anaanza kuzungumza nao na anaanza kuwaonyesha, na ni uelewa ambao nataka ujue, kwenye ufalme wa Mungu kuna utele wa mavuno. That's a remark ambayo nataka kuanza nayo. Kwenye ufalme wa Mungu, andika, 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 andika. Mbona uandiki? Kwenye ufalme wa Mungu kuna utele wa mavuno, andika hiyo statement. Alafu na uchache wa watendakazi. Kwenye ufalme wa Mungu kuna utele wa mavuno na uchache wa watendakazi. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu kuna tatizo au kuna hitaji la watendakazi. Na nataka nikuonyeshe ya kwamba hili ni hitaji kubwa na la uendelevu la ufalme wa Mungu. Kilio cha moyo wa Yesu, kilio cha moyo wa Mungu kwenye ufalme wake ni kwamba Mungu anatafuta watendakazi. Mungu anahitaji watendakazi. Kama Mungu angeweza kuwa anaomba, huwa haombi. Kama Mungu angepiga magoti aombe, angeomba, e Baba, ninaomba watendakazi. Ni vile Mungu haombi. Kwa hiyo ombi kubwa la Mungu ni watendakazi. Najua nawe una maombi yako, lakini Mungu anahitaji la watendakazi. Na huwa anapenda kusema ukikutana na Mungu, natumia sentensi ambazo haziwezekani, ukikutana na Mungu njiani na ukamwona anatafuta, kuna watu kadhaa anatafuta. Moja, utakuta anatafuta waabuduo halisi. Ndio neno linasema hivyo. Maana Baba anatafuta watu kama hao. Huwezi kutafuta kama ni wengi. Waabuduo halisi ni portion ndogo sana. Ndio maana Mungu anatafuta. Halafu kundi jingine ambalo Mungu anatafuta ni watendakazi. Mungu anatafuta watumishi. Na labda ni underscore hapo hapo, ni aibu mtu ameokoka na wangapi wako mwaka wa kwanza hapa? Sasa unaona haya mwaka wa kwanza, hata mimi nishaikuwa mwaka wa kwanza kama wewe. Nyanyua tu mkono wako. Na huwa kuna kwenye maisha utakuwa mwaka wa kwanza wa kitu fulani. Kwa wala usijisikie vibaya. Na mwaka wa kwanza usifikiri uko hapa milele. Utagraduate. Inaonekana kama mbali. Huwa inaonekanaga kama mbali. Hata mimi wakati naingia mwaka wa kwanza chuoni, sasa mimi niingia mwaka wa kwanza 2008, wakati nasoma degree yangu ya kwanza. 2008, usicheke. Tunatofautiana tu. Wengine unaniona chali mdogo. Mimi mdingi. 2008 mwaka wa kwanza bachelor's degree ya sociology. Tulikuwa tunaona kama vile bado tupo sana hapa mjini. Na hatimaye tulihitimu. Nachotaka kusema ni hiki. Ni vizuri kwanza kuwaza ahead. Sasa nyie ambao mko mwaka wa tatu, nyie hata siwezi kuongea na nyie. Ni vizuri kuwaza mbele. Nachotaka kuunderscore ni kwamba ni aibu mtu aliyeokoka amehitimu chuo kikuu na anasema hana kazi. Kwa sababu kazi iko kwenye Mathayo 9:37. Yaani Yesu asemi watendakazi wamejaa, ni wachache.
Nikwambie, post za ualimu zinaweza zikawa zimejaa, serikali inaweza ikawa haihitaji watendakazi. Ufalme wa Mungu unahitaji watendakazi. Ufalme wa Mungu unahitaji watendakazi. Na Biblia inaonyesha Mungu hakuajiri bure bure. Anasema nimempasa mtendakazi kupokea ujira wake. Kwa kwenye ufalme wa Mungu kuna hitaji la watendakazi. Kwa mambo ya ajira ngumu ni inaonyesha ujui maandiko, ujui neno. Kwa hiyo ufalme wa Mungu una hitaji kubwa la watendakazi. Na namna ambavyo nitafundisha hili somo, nitafundisha kwa perspectives mbili. Tafundisha kwa kutazama mbele. Tafundisha kama vile nafundisha miaka 5 ijayo, miaka 7 ijayo, kwa sababu hapo ndipo pia nawaona. Hapo ndipo napowatazama pia. Hata hivyo vile vile nitafundisha kwa wakati uliopo. Kwa hiyo nitakufundisha kwenye mazingira yako, na nitakufundisha miaka 7 mbele, miaka 10 mbele, miaka 20 mbele. Hata mimi nakumbuka kuna watu walikuja wakatufundisha, wakatuombea, wakatuachilia maneno ya unabii nikiwa hivyo hivyo, na saa nyingine hadi unacheka, hauamini ya kwamba kuna wachungaji wanainuka watakuja kuitikisa nchi ya Tanzania. Amalize mahubiri yake huyu. Lakini ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Sasa ni vizuri ujue vile vile kwamba mtendakazi hatokezi kama uyoga, au mtumishi haibuki kama uyoga. Ni vizuri ukajua hivyo. Mtumishi haibuki kutokea kusikojulikana. Mtendakazi hatokezi tu hivi kwamba umeenda na maisha alafu ghafla ni mtumishi. Haitokezagi namna hiyo. Kwa hiyo hapo nachotaka kukuonyesha na kuonyesha kwa wakati ujao, na nitakuonyesha kwa wakati uliopo. Nataka uone kila mtumishi au kila mtendakazi huandaliwa kwa muda mrefu. Na nataka uunderscore hayo. Nataka upigie mstari. Kila mtumishi huandaliwa kwa muda mrefu. Na baadaye nafanya hizo statements ni kama najiandalia meza ili nitakapoanza kutenga chakula inakuwa kazi rahisi. Kila mtumishi huandaliwa kwa muda mrefu. Kwenye ufalme wa Mungu, Mungu hawezi kumwamini mtu yeyote na utumishi wowote ule, wa aina yoyote ile. Hawezi kumwamini mtu na utumishi ambaye hajamwandaa, na hajamwandaa kwa muda mrefu. Mungu hawezi kupoteza resources kwa mtu ambaye hajamwandaa na hajamwandaa kwa muda mrefu. Na nitakuja kuthibitisha ninachokisema kwa maandiko matakatifu. Na nataka nikusogeze mbele nikuonyeshe huyu mtumishi au huyu mtendakazi huwa anaandaliwa huku akiendelea kutenda kazi. Umesikia hiyo sentence? Huwa anaandaliwa huku akitenda kazi. Yaani wakati wa maandalizi sio wakati wa kusubiri. Wakati wa maandalizi ni wakati wa kutenda kazi. Sasa wakati unatenda kazi huku unaandaliwa, vile vile sio wakati wa destination. Sio kwamba ni hitimisho. Kwa hiyo Mungu anamwandaa mtu wakati anatenda kazi, na wakati anatenda kazi anamwandaa. Imeeleweka vizuri hiyo? Na Mungu kwa nini anamwandaa mtu? Ili amwamini na majukumu makubwa. Ili akuamini na majukumu makubwa. Yote nitakuja kukuonyesha siku ya kesho kwenye maandalizi kwa njia ya mafundisho na maandalizi kwa njia ya mapito. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kukuamini navyo mpaka ameuandaa moyo wako. Kuna ukubwa wa vitu ambavyo Mungu hawezi kukuamini navyo mpaka ameuandaa moyo wako. Acha tusogee mbele. Acha nianze kukupa mfano wa kwamba mtumishi huandaliwa. Na hapa nataka tuongee. Nataka utakuwa unanijibu. Kwa wale ambao wanasoma vizuri Biblia zao, wanajua Yesu, Bwana Yesu Kristo aliishi duniani kwa miaka mingapi? Talk to me. 33. Sawa sawa. Wengine wanasema 33 na nusu. Lakini tukubaliane 33. Sawa. Na Hiyo ndio miaka ambayo aliishi kuzaliwa mpaka anaondoka, si ndio? 33. Na tunajua Bwana Yesu alianza kufanya kazi ya huduma, lugha inatumika ya Biblia, ya hadharani akiwa na miaka mingapi? Miaka 30. Sawa sawa. Vizuri sana, jipigie makofi. Hili darasa zuri. Hiyo inamaanisha kazi ya huduma ya hadhara, wewe nifuate tu vizuri, nisema nafundisha, baadaye nita connect dots. Aliifanya kwa miaka 3, si ndio? Wangapi wanajua Yesu alikuja kufanya nini hasa? Yaani biashara iliyomleta hapa duniani, alikuja kufanya nini? Shout out, niambie tu kwa sauti. Alikuja ili iweje? Kuokoa wanadamu. Sawa sawa. Na najua hapa kuna watu wanajua hesabu vizuri. Sawa? Kokotoa tu na mimi. Alikuja kuokoa wanadamu. Wangapi wanajua kazi ya kuokoa wanadamu ilikuwa inahitaji muda kiasi gani? Tutapishana, hamna jibu ambalo limekosewa. Sema, kazi ya kuokoa ilimhitaji Yesu muda gani? Ha? Sawa, afe msalabani kwa muda gani? Okay, ngoja niulize. Yesu alikaa msalabani muda gani? Masaa 3. Si ndio? Kwa nini miaka 30 sasa? Sasa ngoja nikusaidie kwa faida ya wengine vile vile, kazi ya aliyokuja kufanya ilihitaji masaa 3, kimsingi ilihitaji siku 3 na zile zingine za kukaa kaburini. Sawa. Kwa muda mrefu ambao Yesu angehitaji kwa ajili ya kuokoa wanadamu ni siku ngapi? Siku ngapi? 3. Na tumekubaliana ya kwamba alianza kufanya kazi au kazi ya huduma ya hadhara akiwa na miaka 30. Maana yake miaka 3. Ukitoa siku 3 kwenye miaka 3, siku zingine alikuwa anafanya nini? Utagundua ya kwamba kazi ya msalaba, kazi ya ukombozi ambayo ni ya muhimu sana kuliko kazi zozote duniani, muhimu sana, kwa sababu hiyo ndiyo inaamua kuhusiana na umilele wetu. Lakini hiyo kazi ya ukombozi, Yesu angeweza akaja, akazaliwa, akakuakua, damu ikakomaa, akakuakua, akaenda msalabani. Of course damu ya Yesu ni damu ya Yesu tu, angekuwa mtoto, angekuwa mkubwa. Hiyo nimeweka tu. Angeenda msalabani, bado kazi ya ukombozi ingefanyika. Lakini kazi yoyote ya Mungu inategemea huruma za watumishi. Kwa hiyo muda mrefu Yesu aliutumia kuandaa watumishi watakaoshikilia kazi ya ukombozi. Mtu mmoja ananisikia vizuri? Kwa hiyo maandalizi ya mtumishi ni ya muhimu sana kama ulivyo utumishi wenyewe. Maandalizi ya wanafunzi wa Yesu yalikuwa ni muhimu sana kama ulivyo ukombozi wenyewe wa msalabani. Kwa muda mwingi Yesu aliowekeza duniani kimsingi ulikuwa ni muda wa kuandaa watumishi. So nimetolea hiyo sentence, huo mfano, na nimeukokotoa taratibu ili kukuonyesha ya kwamba kwenye mikono ya Mungu utumishi ni valuable kiasi hicho. Angeweza tu akafa msalabani. Kwani Yesu angekufa msalabani damu yake ikamwagika, watu wasingeokolewa? Watu wangekuwa wanaokolewa. Lakini wanakaaje baada ya kuokolewa? Yesu alikuwa anawaza forward thinking, ya kwamba hawa watu nikiwaokoa watahitaji watu wa kuwafundisha, watahitaji watu wa kuwaelekeza. Hawa watu wa kuelekeza inahitaji waandaliwe. Inahitaji waandaliwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa hilo. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. Labda nifanye tena statement nyingine. Kazi kubwa sana ya Mungu ikikosa watendakazi au watumishi huharibika. Kazi yoyote kubwa ya Mungu, iwe ni kanisa, iwe ni huduma yoyote, iwe ni kufikia watu, ikikosa watumishi Huharibika. Kwa hiyo mtumishi ni mtu wa muhimu sana. Mtumishi ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu ndio anashikilia hiyo kazi ya Mungu iendelee kuishi. Kazi yoyote, alisema Dr. Myles Munroe, isiyo na watu wa kuiendeleza ni kushindwa. Success without a successor is a failure. Kazi yoyote ikikosa watu watakaoiendeleza, hiyo kazi imeshindwa, hiyo kazi imekufa in itself. Kazi yoyote, huduma yoyote, utumishi wowote, maono yoyote yakikosa watu wa kuyaendeleza, yanajifia yenyewe. Kwa hiyo Mungu hayuko tayari, nikitumia mfano wa Bwana Yesu, kumimina divai mpya kwenye chombo cha ovyo. Kwa hiyo Yesu anawekeza muda, anajali sana chombo kama anavyojali divai. Sio tu Yesu anajali divai, Yesu anajali na chombo kinachobeba divai, na hicho chombo kinaitwa mtumishi, na ndio huyo ambaye tunazungumza naye leo. Bwana Yesu atusaidie. Ngoja nikuonyeshe mfano wa hii statement ambayo nimeisema. Huu mfano ni kwamba maono yanaweza kuwepo, na wengi sana sasa hivi najua mnaenda kuomba, kuna forests hapa, si ndio? Mnaenda chimbo kule, unaenda kuomba, Baba naomba maono, Baba niamini na maono. Ndio, Yesu atakupa maono, lakini kwambie maono yatakuita uandaliwe. Kwa hiyo Yesu atataka uandaliwe sana kuliko hata kukupa maono yenyewe. Na kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 2 mstari wa 18 mpaka mstari wa 21, nataka nikuonyeshe mtu mmoja ambaye analia, ana lament, analalamika. Na nafikiri wanaonyesha kwenye screens. Okay, good. Neno la Mungu linasema hivi, huyu ni Suleiman. Anasema, nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Anasema akaifanya nini? Anasema akafanya nini? Akaichukia. Kwa hiyo there is a possibility, kuna uwezekano wa kuchukia kazi ambayo mtu ameifanya chini ya jua muda wote. Na baadaye anatuonyesha kwa sababu. Anasema maana sina budi. Kwa wasiojua Kiswahili, sina budi maana yake ni lazima kumwachia yeye atakaye nifuata. Mstari wa 19, naye ni nani ajuae kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Sasa huyu mtu ambaye ataachiwa kazi, Sulemani anasema who knows? Anaweza akawa na hekima, anaweza akawa mpumbavu. Na ni hatari kuwa na mtumishi mpumbavu. Sio asiye na maono. Anaweza akawa maono amepewa, ila ni mpumbavu. Ni very dangerous. Anasema anaweza akawa na hekima, anaweza akawa ni mpumbavu. Alafu anaendelea kusema, hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Alafu anasema hayo nayo ni ubatili. Mstari wa 20, kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyejishughulisha nayo kuwa sehemu yake. Hayo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu. Kitu gani nachotaka kukuonyesha? Suleiman baada ya kufanya kazi kubwa ambayo sina muda wa kuirifaa, amefanya kazi kubwa, amedisplay wisdom, amedisplay hekima ya hali ya juu. Malkia wa Sheba anasafiri kutoka Kush, anakuja kumuona na anamwambia, nilichokiona ni nusu ya nilichosimuliwa. Wisdom yako iko juu sana. Sasa sina muda wa kwenda kwenye hilo andiko, huwa nalipenda. Anasema hivi, hekima yako inaonekana kwenye namna ulivyojenga, kwenye namna chakula kinatengwa, kwenye namna Biblia inasema wangoje watendakazi wako wanasimama. Hekima inaonekana kwenye namna unavyovaa, hekima inaonekana namna unavyopangilia vitabu vyako, madaftari yako, nguo zako, inaonyesha una akili kiasi gani.
Ndio neno linasema. Kaangalie namna unavyopanga chumba chako, inaonyesha ndio akili zako ziko hivyo. Sasa huyu mama anasema nimeona hekima. Nimeona hekima kwenye namna ambavyo unafanya vitu. Halafu Suleimani anasema akaigeukia hiyo kazi ambayo ni full of wisdom, akaichukia. Sio kwa sababu ni mbaya. Kazi iko perfect. Kazi iko vizuri. Issue ni mtumishi anayefuata. Mtumishi mbovu anasababisha tuichukie kazi nzuri, ambayo hiyo kazi nzuri imejaa hekima ndani yake, imejaa vitu vizuri ndani yake. Niwaambie kitu wapendwa wangu, trajectory ya utumishi Tanzania, trajectory ya utumishi hapa Afrika inategemea sana the quality ya watumishi, inategemea sana kiwango cha watumishi. Trajectory ya utumishi hapa UDOM inategemea sana quality ya watumishi, na ndio maana inabidi tuwekeze muda kumwandaa mtumishi, la sivyo utumishi utachukiza, hautavutia. Watu wa Mungu wananisikia vizuri? Kwa anasema nikageuka nikaichukia kazi yangu. Kwa nini? Kwa sababu ya quality ya mtu ambaye nitamwachia. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ngoja nikuonyeshe kwa mfano mwingine, baba yake Suleiman anaitwa Mfalme Daudi. Na of course kati ya vitu ambavyo nikisoma hili andiko, anaposema kwenye mstari wa 19 anasema, naye ni nani ajuae kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Swali ambalo anatuuliza alipaswa ajiulize yeye. Sababu nani ajuae? Si ni wewe ndio unapaswa kujua. Sasa angalia kitu ambacho baba yake alifanya kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Suleiman mwanae akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, usijifiche, jionyeshe, jionyeshe. Na huwa kila nikifundisha wanaume nawaambia, wanaume, manhood is for show off. Wanaume ni kwa ajili ya kujionyesha. Kwa jionyeshe ya kuwa ni mwanamume. Na anamwambia namna gani ajionyeshe: uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Bwana Yesu na asifiwe. Suleiman kwenye Mhubiri anasema, nani ajuae? Daudi hachukii kazi. Daudi anakaribia kufa na anakufa akiwa na tabasamu, kwa sababu anamuita mtoto wake, anaanza kumuhusia, anamwambia namna gani aenende, anambuild. Na sio kwamba alikaribia kufa afu akafa kesho yake. Kwa anajua ni kama ndani ya miaka 3 nitakufa, anawekeza kwanza kumbuild mtumishi, kwanza kumbuild successor wake, anaanza kumjenga huyu mtumishi. Na anavomjenga, anamjenga kwanza kutokea ndani. Haanzi kumjenga kutokea nje, anaanza kumjenga kutokea ndani. Na nitakuja kufundisha kesho namna gani mtumishi anaandaliwa kwa mafundisho na kwa mapito. Anamjenga kutokea ndani, anamwambia jionyeshe kuwa ni mwanamume, alafu anamfundisha kwamba shika mausia, enenda kwenye njia ya Bwana sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati. Kwa hiyo anampoint kwenye Torati, anamwelekeza kwenye Torati, anamwambia frame of reference. Kwenye Kiswahili wanaita rejea. Frame of reference yako iwe ni Torati, iwe ni neno. Ukilishika neno, you'll always be successful. Utafanikiwa tu ukilishika neno. Ndivyo anavyomfundisha. Halafu mahala pengine kwenye Mambo ya Nyakati, ngoja nikuonyeshe. Kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 6 na wa 7, alafu mstari wa 12, wa 14 mpaka wa 19. Sasa naweza nisiende huko kusoma mstari mmoja mmoja, lakini Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 22 mstari wa 6 na wa 7, mstari wa 12, mstari wa 14 na wa 19. Unaona amekaribia kufa. Mmoja wapo ya kitu sio tu anamjenga mtumishi, lakini vile vile anampa vitu vya utumishi. Anamwambia Mungu alinikusudia, sio Mungu alinikusudia, mimi nilikusudia nimjengee Mungu nyumba ya heshima sana, ya utukufu sana, ambapo ataabudiwa kwa utukufu wake. Lakini Mungu akaniambia kwa sababu mikono yangu imejaa damu, sitamjengea. Alafu anasema akaniambia ya kwamba kutokea kwenye uzao wako atakuja mtu ambaye atajenga nyumba. Wakati anazungumza naye hivyo, anamwambia nimeweka vitu, nimeandaa mali. Ukifuatilia andiko utaona kuna vitu ambavyo ameandaa. Kwa hiyo sio anampa tu maneno, anampa vitu vya kujengea. Kumbuka amemuandaa moyoni, amempoint kwenye neno la Mungu, lakini amempa vitu vya kumtumikia Mungu navyo. Lakini haishii hapo, analiita taifa lote la Israel, anawaalika Waisraeli wote, anawaexalt, anawaambia hey, njooni pamoja, join forces na Sulemani, mnijengee hekalu, mnijengee nyumba. Nachotaka uone, Daudi haendi chini, haendi kaburini akiwa ame frown, ame kinyume cha kutabasamu. Haendi akiwa amechukia, haendi akiwa na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu ameandaa mtumishi na ameandaa vitu ambavyo vitamsaidia huyo mtumishi. Lakini huyu mtumishi aliyeandaliwa, siku yake ya kufa ilivyokaribia, yeye hajaandaa. Anatuuliza nani ajuae, na sisi hatujui. Anauliza nani ajuae, atakuwa na hekima au mpumbavu? Yeye aliwekeza vile vitu ambavyo baba yake ameandaa, aliwekeza kweli, akajenga, akajenga, alafu baadaye akaanza kula bata. Kwa hakuandaa anayefuata. Na as a result mwishoni mwa maisha anauliza. Kwa hiyo akikosekana mtumishi aliyeandaliwa ni hatari sana kwenye utumishi. Ndicho ambacho nilikuwa nataka kutengeneza. Nimekicommunicate vizuri. Ngoja nisogee hatua inayofuata. Ngoja nisogee hatua inayofuata. Nataka uone kutokea kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza na mstari wa 15. Wagalatia sura ya kwanza na mstari wa 15. Neno la Mungu linasemaje? Soma kwa sauti. Soma kwa sauti kama mtumishi. Tusome tena. Sasa kwa faida ya wengi, nani ni mwandishi wa hiko kitabu? Nani mwandishi wa hiko kitabu? Paulo. Siku hizi mnawaita tu kwa majina, hamsemi hata mtume. Ni Paulo tu, si ndio? Na siku hizi tunawaita tu kwa majina, Paulo. Sawa, Paulo. Anasema Mungu alimuita. Alimuita tangia wapi? Alimuita tangia wapi? Inafanana sana na kile kinatokea kwa Isaya kwenye sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza. Sawa? Paulo anasema mimi nimeitwa kuanzia tumboni mwa mama yangu. Lakini angalia, anazaliwa na ukisoma wakati ana present kesi yake, anasema yeye amekulia kwenye dini ya Kiyahudi na amelelewa chini ya Gamalieli. Wakati analelewa chini ya Gamalieli, si alikuwa ameshazaliwa? Mungu amemuita tangia wapi?
Alivyozaliwa kwanza hapo hapo utumishi, lakini anajua ya kwamba Mungu ameniita tangu tumboni mwa mama yangu. Yaani ukikutana naye hostel, sasa nikizungumza kwa lugha hii, ukikutana naye hostel unaweza ukamwona ni wa kawaida, lakini Mungu amemuita tangu tumboni mwa mama yake. Mungu amemuita tangu tumboni mwa mama yake ili aje aandike vitabu alivyoandika, ili aje ahubiri injili alikohubiri. Anasema nimeitwa tangu tumboni mwa mama yangu. Sasa angalia maisha yake. Maisha yake alikuwa hadi anataka kulifuta kanisa, lakini ameitwa tangu tumboni mwa mama yake. Maisha yake alikuwa anaua, lakini ameitwa tangu tumboni mwa mama yake. Ona, Mungu kwenye sovereignty yake, kwenye mamlaka yake kuu, aliordain mtoto mmoja akiwa tumboni, akijua kabisa haya yote, na baadaye nitakuja kufundisha kesho, haya yote anayoyapitia ni kumwandaa ili aje awe vile anavyopaswa kuwa. Kwa hiyo akamuita tangu tumboni mwa mama yake. Ndivyo ambavyo Mungu anawekeza kumwandaa mtumishi mmoja. Akampeleka kwa Gamalieli kwa sababu kuna quality ya mtumishi inatakiwa. Na kuna watu nitakuja kuonyesha kesho wakati nafundisha, kuna ujinga mwingi nitakuja kukungunta kesho, ya kwamba kuna watu Mungu amewaleta kwenye ngazi ya chuo kikuu kuja kusoma, wengine bachelor's degree. Najua hamna watu wa masters hapa. Wapo watu wa masters? Okay. Mungu amekuleta ufanye bachelor's degree, master's degree, ufanye doctorate. Mungu anakuandaa. Mungu anakuandaa kwa ajili ya utumishi. Mnanisikia watu wa Mungu? Kwa hiyo it's never a waste. Mungu hapotezi muda. Na nikwambia namna ambavyo Mungu anaandaa watumishi ni anaandaa huku anatumika. Kwa anakutarajia wakati anakuandaa, anakutarajia uendelee kutumika. Kwa hiyo hapa ulipo unapaswa kutumika na unaandaliwa ili uweze kutumika. Anasema Mungu ameniandaa tangu tumboni mwa mama yangu. Ngoja nisogeze mbele kidogo. Kwenye Biblia, leo nisema najiandalia meza, sawa? Kwa relax wakati najiandalia meza. Kwenye Biblia, sasa najua kwa wale wametokea New Vine wanaweza tulize mikono yenu, sawa sawa. Kwenye Biblia yako unajua ni mwandishi gani aliyeandika maneno mengi kwenye Biblia? Ah, watumishi. Ndio watumishi hao ambao wataitumia Biblia hiyo. Vipi dada, mbona unaniangalia kama stranger? Kwenye Biblia mwandishi gani ambaye ameandika maneno mengi? Hello. Sasa fikiria ni kusanyiko, nyie ni watu wa ngazi ya chuo kikuu. Imagine wale washirika ambao wako na njilinji. Mtu anaweza aka guess, just throw a guess. Karibu. Musa, safi. Musa. Luka. Okay, ngoja ni rephrase sentence yangu. Kwenye Agano Jipya, nani ameandika maneno mengi? Luka. Yes, Luka ameandika maneno mengi. Nani ameandika vitabu vingi? Paulo. Paulo ameandika vitabu vingi, Luka ameandika maneno mengi kwa sababu sura yake moja ina mistari 70 na kitu. Luka sura ya kwanza. Ukifuatilia hao watu wawili wana sifa moja. Sifa yao moja ni nini? Wana elimu. Mnanisikia watu wa Mungu? Kwa Mungu anapompeleka mtumishi aende kwenye chuo, aende kusoma, yeye anaweza akasema, mimi nasoma engineering, mimi nasoma bachelor ya biochemistry, mimi nafanya hiki na hiki na hiki. Kumbe yuko kwenye maandalizi. Kwa nini? Amechaguliwa tangu tumboni. Usisahau, amechaguliwa tangu tumboni. Kwa Mungu yuko kwenye maandalizi, na it's never a waste.
Haijawahi kuwa ya kupoteza muda. Mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Sasa ngoja nikusogeze tena hatua nyingine. Paulo anatuambia kwenye Wagalatia 1:15 ya kwamba Mungu, turudi kusoma hiyo statement. Anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Kwa alitengwa tangu tumboni mwa mama yake, tangu akiwa ametungwa tu mimba, Mungu akasema huyu ni mtumishi. Sasa twende tuangalie kwa Yeremia kwenye sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Neno la Mungu linasomeka: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba. Achana tu na kwamba umekuwa conceived. Kabla ya kuwa conceived. Kabla ya kuwa conceived. Kabla sijakuumba katika tumbo, nalikujua. Ambao huo ni mjadala mrefu sana kwamba mtu anajulikana kabla ya conception. Na of course ni mjadala hata kwenye ulimwengu wa mambo ya sheria ya kwamba uhai unaanza lini. Wengine wanasema uhai unaanza mtu anapozaliwa. Wengine wanasema uhai unaanza mimba inapotungwa. Lakini kwa mujibu wa Biblia uhai unaanza kabla hata mimba haijatungwa. Na huwa tunajadiliana uhai unaanza lini. Wengine wanasema mtu anapozaliwa ili wahalalishe abortion. Sababu kabla mtu hajazaliwa wanasema huo sio uhai. Sasa Biblia inasema achana hata na conception. Kabla hata ya conception. Yaani Mungu anakujua. Sasa Mungu anamwambia Yeremia, nilikujua tangu wakati huo. Alafu anasema na kabla hujatoka tumboni, maana yake sasa ukiwa umetungwa mimba, nalikutakasa. Alafu anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huwa anasema na baada ya kutoka tumboni nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nataka uone kabla hujatungwa mimba nilikujua. Wakati ukiwa tumboni nikakutakasa. Baada ya kutoka tumboni nikakuweka. Kuna mtu anasikia? Mtumishi anaandaliwa kabla hujatungwa mimba, Mungu anakujua. So huyo fulani anakuja. Na ndio haya mambo nasikia yako divine orchestrated. Mungu anajua kabisa huyu azaliwe muda fulani. Paulo anasema kwenye hiyo 1:15, anasema kwenye Wagalatia 1:15, alinichagua tangu tumboni, afu akaniita kwa neema yake. Afu anasema ulipofika wakati, Mungu alijua kabisa akiniweka kwenye utumishi nikiwa na miaka 10 na kitu nitaharibu. Kuna right timing. Kuna right timing. Yaani ilibidi wewe uzaliwe zama hizi. Wewe ungezaliwa zama za Nyerere wewe usingeweza. Ilibidi wewe uzaliwe kwenye TV. Bwana Yesu na atusaidie sana. Kwa ndivyo anavyomwambia Yeremia ya kwamba kabla hujatungwa mimba nilikujua, wakati ukiwa ni mimba nilikutakasa. Sasa nataka niweke muda kidogo. Kutakasa maana yake kuweka pembeni kwa ajili ya matumizi maalum. Ndio tafsiri ya Biblia. Kutakasa, kuweka pembeni kwa ajili ya matumizi maalum. Kwa sababu tafsiri nyingine ni kutenga, kuweka pembeni kwa ajili ya matumizi maalum. Kwa wakati yuko tumboni, Mungu akamweka pembeni, akasema huyu ni kwa ajili ya matumizi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya hapo anasema baada ya kutoka nimekuweka. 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 Kama ambavyo Yesu anasema sio ninyi mlionichagua bali mimi nimewachagua ninyi nikawaweka. Kwa Mungu ana tabia ya kuweka. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Tusogee tena, ni wrap up concept moja alafu niziunganishe, labda nihubiri kwa dakika kadhaa, then we pray. Baada ya kujiandalia meza vizuri, sasa naweza nikaanza kuendesha gari langu vizuri. Waefeso Sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Tuanzie mstari wa 9. Subiri. Tuanzie mstari wa 7. Tuanzie mstari wa 7. Nataka niunganishe mawazo kule nikotokea. Nilikuwa naenda taratibu. Mtumishi anaandaliwa muda mwingi, na nikakuonyesha sio tu ile miaka 3 Yesu alifanya, nimekuonyesha mtumishi anaandaliwa kuanzia tumboni, na tumboni nini kinaendelea, sio unakaa tu kule unazunguka zunguka kwenye maji, kuna shughuli Mungu anaendelea kufanya ukiwa tumboni. Mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Sasa Biblia inasema hivi, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Nawatesa watu wa kamera ninavyotembea hivi, nawatesa. Mimi mwenyewe ndio utumishi na nyinyi ndio utumishi wenu. Kila mmoja wetu alipewa. Wangapi walipewa? Wangapi walipewa? Wangapi walipewa? Kila mmoja wetu, hakuna ambaye hajapewa. Ndio Biblia inasema hivyo. Kila mmoja wetu amepewa. Na amepewa kwa kadiri ya kipawa, neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Kwa kila mmoja wetu amepewa neema. Huwezi kusema mimi sina neema. We, labda hauna tu neema dada Neema, lakini yani umepewa neema ya Kristo. Mimi sina hiyo neema. Kuna neema umepewa. Inaweza tu asiwe dada Neema, ila kuna neema umepewa. Amina. Sasa acha tusogee, sababu nimekaribia kuhubiri kidogo. Mstari wa 8. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Sawa? Mstari wa 9. Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi, kwa sababu hawezi kupaa akiwa juu, anapaa kutokea chini, si ndio? Yeah. Ndicho anachosema hapo Paulo. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote. Hiyo kwa wale wanataka kujua kuna mbingu ngapi. Ukisema mbingu zote maana yake ni zaidi ya moja. Sawa? Logic, unaposoma kwa logic. Ili avijaze vitu vyote. Mstari wa 11. Naye huyo aliyepaa alitoa wengine. Kumbuka kwenye mstari nafikiri wa 7 tulioanza nao, anasema kila mmoja wetu, kila mmoja wetu. Sasa ukisoma kwa consistency ya wazo, ngoja tu nitumie mfano wa sisi wote hapa. Nataka upate consistency ya wazo. Yaani anazungumza na sisi hapa. Anazungumza na context ya kanisa la Efeso. Anazungumza na kanisa lote. Anasema kila mmoja wenu kanisani, kila mmoja wenu hapa Kasfeta Social amepewa kipawa. Kwa kwanza kusema, bwana hiyo ni akina fulani. Kila mmoja wetu amepewa kipawa. Kila mmoja wetu, no excuse. Kila mmoja wetu amepewa kipawa. Sasa anasema kutokea kwenye kila mmoja wetu akatoa wengine. Sawa? Naye alitoa wengine, sio wote. Kuna mtu anafuata consistency ya wazo, anafuata mtiririko wa wazo. Kwa, tuko kama 100, akatoa wengine labda 10. Wawe nini? Mitume. Oh, mimi simo. Tulia. Akatoa wengine, sio wale wale. Wengine kwa nini? Manabii. Akatoa tena wengine kwa nini? Wainjilisti. Alafu tena akatoa wengine kwa nini? Wachungaji na walimu. Sawa? Na kwa faida tu ya wengi, anaposema unaona wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti. Na ukisikia sentensi na, maana yake inaunga kwenye ile wazo la wengine, wengine, wengine na wengine kuwa wachungaji na walimu. Asemi na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu. Kwa matarajio ni kwamba mchungaji ni mwalimu. Sawa? Sasa sikiliza, Kule mwanzoni anasema hivi, aliteka mateka akawapa. Rudi nafikiri mstari wa 8. Kuna kitu kizuri nataka kufundisha hapa. Aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Naomba watu wanne nifundishe vizuri hapa. Watu wanne waje haraka. Hawa ni watatu jamani. Na wengine. Kwa ni wanaume, sijasema naomba wanaume wanne. Anyways, tusogee hapa. Sasa ni mfano, sawa? Ni mfano. Mfano, nilikuwa najaribu kuwaza nini cha hapa, nimegundua nina wallet hapa. Mfano, sawa? Si wapi zote zote. Sawa? Anasema aliwapa, hawa ndio wanadamu, si ndio? Aliwapa wanadamu vipawa. Sasa uelewa tulionao kuhusu vipawa ni huu hapa. Uelewa tulionao kuhusu vipawa ni kwamba mfano mimi ndio Kristo. Sawa? Nakuja kwa wanadamu na naanza kuwapa vipawa. Huo ndio uelewa ya kwamba akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo hili kanisa la Efeso nasema wow, amewapa vipawa. Sawa? Hawa ndio wanadamu. Akawapa vipawa. Tunasikizana vizuri? Na wengi ndio wanaishia hapo kuelewa kwamba alipaa juu akateka mateka akawapa wanadamu vipawa. Kwa akampata mwanadamu nani? Mwanadamu nani? Joseph, akampa kipawa. Mwanadamu nani? Johnson akampa kipawa. Mwanadamu nani? Daniel akampa kipawa. Mwanadamu nani? Alfred akampa kipawa. Na wengi tunaona hivyo ya kwamba akawapa wanadamu vipawa. Lakini nisikize vizuri, ukifuata consistency ya wazo haimaanishi hiki ambacho nimefanya. Consistency ya wazo, nenda kwenye mstari wa 11. Naye alitoa wengine. Wengine nani? Wanadamu, si ndio? Naye alitoa wanadamu wengine. Wazo lilonalo ukisoma mstari wa 7 ni kwamba aliwapa wanadamu vipawa. Lakini ukifuatilia wazo kwenye mstari wa 11, alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Sasa angalia kwenye mstari wa 12 alafu tuliunge wazo kwa pamoja. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Fuata consistency ya wazo. Hawa ni wanadamu, na kwa uelewa wetu wa kawaida ni kwamba amewapa vipawa. Lakini amewapa vipawa sio kwa ajili ya kwenda kula mandazi. Dina, umekula rafiki? Au uko kwenye mfungo? Unafunga usiku? Sawa. Wazo tulilonalo ni kwamba amewapa vipawa. Halafu na wengine kwa uelewa tu rough rough nafikiri vipawa ni kwa ajili ya matumizi yetu. Lakini ukisoma mstari wa 12 ni kwamba vipawa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa alitoa kutokea miongoni wetu wengine. Sawa? Sasa nifuateni vizuri. Kimsingi wazo la kwanza kwamba aliwapa vipawa linaweza ikawa ni wazo sawa. Aliwapa vipawa. Lakini akatoa wengine. Wazo kubwa ambalo liko kwenye mstari wa 7, wa 11 na wa 12 ni kwamba kimsingi alichukua mwanadamu aliyempa kipawa. Sawa? Na huyu mwanadamu sio tu amempa kipawa, huyu mwanadamu ni kipawa. Huyu mwanadamu ni gift. Kwa hiyo akatoa wengine, akawapa wanadamu nyie. Kuna mtu anasikia?
Sio akawapa wanadamu hawa, akawapa wanadamu hawa walikuwa wanashangaa hawa. Kwa hiyo sasa nawaletea, akatoa wengine kuwa mitume, nawaletea mtume. Akatoa mwanadamu mwingine kipawa, nawaletea nabii. Akatoa mwanadamu mwingine kipawa, nawaletea mwinjilisti. Akatoa mwanadamu mwingine kipawa, mchungaji na mwalimu. Kwa nini? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo hii teni teni ambayo anayo ni kwa ajili ya kuwakamilisha nyie. Hiki kipawa ambacho nimewapa ili waweze kuwakamilisha nyie. Sasa Mungu awabariki. Hizo mtakula. Hivyo vipawa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikisema uje mbele, uje. Nifuate vizuri, nataka kuhubiri kidogo. Kwa vipawa sio tu viwekezo vya Mungu ndani ya mtumishi. Mtumishi mwenyewe ni kipawa. Mtumishi ni zawadi. Kwa mfano niko hapa, mimi ni zawadi kwenu. Sio tu kuna zawadi ndani yangu, lakini mimi ni zawadi kwenu. Sasa angalia mstari wa 12, anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kuna mahali naenda. Naenda hapa hata kazi ya huduma itendeke. Hajawatoa watende kazi ya huduma. Si umesoma hivyo andiko? Hajatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, ili watende kazi ya huduma. Kwa kusudi ya kutenda kazi ya huduma. No, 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 no. Amewatoa ili wawakamilishe watakatifu. Kati ya hawa vipawa na watakatifu, kina nani wanafanya kazi ya huduma? Ha? Watakatifu ndio wanafanya kazi ya huduma. Kwa hiyo nisikilize mpendwa, kusema wewe sio mtumishi ni kuyakanyaga maandiko. Maandiko yanaonyesha ya kwamba mimi baada ya kuja kama kipawa cha Mungu kuja kukukamilisha wewe, ndo unatakiwa uende ukafanye kazi ya huduma, sio mimi kufanya kazi ya huduma. Of course na mimi na upande wangu wa kufanya kazi ya huduma, kwa sababu na mimi ni sehemu ya watakatifu. Lakini kazi ya huduma haianzi na kuishia na mimi. Haianzi na kuishia na huyo ambaye mara nyingi ndio tunamuita mtumishi, pastor amekuja, huyo ndio mtumishi. Haianzi na kuishia na yeye. Ila huyo mtumishi kwa uelewa wetu kwamba ndio tunaita watumishi, wale wanakaa hapa ndio watumishi, wale wanaongoza maombi ndio watumishi. Hao basi wakituongoza maombi, wakituongoza kumwabudu Mungu, wakituongoza kusoma neno, wakituongoza tafakari ya neno, baada ya hapo tunatakiwa twende tufanye kazi ya huduma. Kwa hiyo utakuja kugundua kila mmoja wetu ni mtumishi. Kila mmoja wetu ni mtumishi. Kila mtakatifu ni mtumishi. Usiwahi kusahau kwenye maisha yako. Kwa wale ambao wewe unawaita ni watumishi, kimsingi ni vipawa vya Mungu kwa ajili ya kukuwezesha mtakatifu kufanya kazi ya huduma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho nitakuja kwa undani kukuonyesha mtumishi anavyoandaliwa, na taanza kuonyesha aina tofauti tofauti za watumishi. Mmoja wapo ambaye nitakuonyesha mtumishi mmoja wapo, Mungu mwenyewe anasema, ni kama I'm going ahead of myself, lakini ngoja tu nikuonyeshe kesho ili usiache kuja. Kwenye Ayubu sura ya kwanza, Mungu anazungumza na shetani. Mungu anazungumza na nani? Hebu weka hiyo Ayubu hapo. Mungu anazungumza na shetani. Na usiombe hii conversation alafu Mungu ataje jina lako. Ambia Mungu acha basi. Mimi mambo yenu ya mazungumzo yenu naingiaje? Angalia mstari wa 6. Angalia mstari wa 6. Anasema hivi: ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Walienda kujihudhurisha wapi? Walienda kujihudhurisha wapi?
Yuko Bwana na wana wa Mungu. Shetani naye akaenda kati yao. It seems like shetani ana enjoy kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa nini? Kwenye bustani ya Edeni ambapo kuna utukufu wa Mungu kulikuwa kuna shetani vile vile. Kwenye sura ya 4 Mathayo, Yesu amemaliza kufunga siku 40, shetani akaja. It seems like shetani huwa anasinzia kabisa kwenye uwepo wa Mungu. Anaona ni harmless. Kwa wameenda kujihudhurisha, shetani naye akaenda nao. Sio kitu ambacho nafundisha. Twende mstari wa 7. Mstari wa 7 cha Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka kuzunguka zunguka. Ukisikia mtu anasema nimetoka kwenye mizunguko. Una mizunguko, umekuwa shetani, umetoka kwenye mizunguko. Na katika kutembea huku na huku. Usiwe na mizunguko, sawa mtumishi wangu. Jua umetoka kufanya nini? Nimetoka library. Nimetoka kuomba. Si nimetoka kuzunguka. Wewe shetani. Shetani ndio ana mizunguko, yani niko kwenye mizunguko yangu. Sawa? Hizo tabia za kishetani zimekufa katika jina la Yesu. Mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza shetani, uko kwenye mizunguko yako au za mizunguko? Si watu wanasalimiana hivyo. Sasa afadhali hata mizunguko, mihangaiko ndio mbaya kabisa. Imagine yani umeamka asubuhi, umeoga, unaenda kuhangaika. I don't like that. Mchungaji za mihangaiko. Swali, je, umemwangalia huyo nani? Huyo nani? Huyo nani? Mtumishi wangu. Nani anasema hivyo? Sio Ayubu anasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu mwenyewe anasema Ayubu ni mtumishi wangu. Anamwambia okay, kwenye hiyo mizunguko yako umemwona? Zunguka zunguka, huo ni watu wa maana. Umeona jembe langu? Mungu anamuita Ayubu mtumishi wangu. Na ndio kitu ambacho nataka kuunderscore. Mungu anamuita Ayubu mtumishi wangu. Na hamuiti mtumishi wangu kwa kuelezea kazi. Ooh, I love this. Anaelezea quality. Angalia sasa. Kwa kuwa hapana mmoja kama yeye duniani. Yaani Ayubu ni wa pekee dunia nzima. Quality, the finest. Mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mungu amemaliza profile ya mtumishi. Wewe ukiambiwa elezea mtumishi, amesoma Birmingham, mtumishi wa Mungu huyu sasa anaendesha Range Rover. Nonsense. Mungu akielezea mtumishi haelezei anafanya nini, haelezei anamiliki nini. Mungu akielezea mtumishi anaelezea quality ya moyo, anaelezea purity ya moyo. Sasa tunashindana vitu vya kijingajinga. Hata nyie sasa hivi hapa niwaambia nielezee mtumishi mkubwa, mtumishi mkubwa, mtumishi mkubwa ameenda wapi? Ujerumani. No. Ujerumani ni kama maganzo tu. Unajua maganzo? Mungu anamwelezea mtumishi na anaelezea quality. Na wengine wenu sasa hivi, hata wengi ambao mna dream kuja kuwa wachungaji, na huu uchungaji ambao mnaona Facebook na Instagram na wapi, mnawazawaza visuti suti fulani hivi na visuruali fulani hivi. Cheap understanding ni uelewa potofu kuhusiana na utumishi. Mungu anapomwelezea mtumishi anaelezea hali ya moyo wake. Umeona mtumishi wangu? Alafu anaelezea quality. Sasa ngoja nikuonyeshe. Huyu jamaa kwa show yake ni nzito. Turudi kwenye mstari wa pili. Sio ukiwa na mambo ya kitoto. Anzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu, Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Unaona consistency? Sawa? Nilifundishwa kwamba ukiona kuna vitu vinarudiwa kwenye Biblia ujue ni msisitizo. Mstari wa pili, wakazaliwa wana 7 na binti watatu. Sawa? Tunza hayo maidadi hayo. Rudi mstari wa pili, usiwe na haraka. Walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Wa namna gani haielezei, binti watatu. Na nimesema hivyo makusudi. Mstari wa 3. Mali yake nayo. Anza kuorodhesha mali sasa. Yalikuwa ni kondoo 7,000. Wangapi washakuona kondoo 7,000 kwa wakati mmoja? Unajua kuna vitu ukisoma kwenye Biblia usipotulia ukacomprehend, unaweza kufikiri kondoo 7,000 ni kondoo 100. Kondoo 7,000. Kondoo 7,000 ni wengi. Wengi sana. Yaani nikwambie wewe, kama ushawahi kuona kondoo wengi, ushawahi kuona kondoo 50 tu. Mtu mmoja na kondoo 7,000. Na ngamia 3,000. Swali, unajua ngamia wanakunywa maji kiasi gani? Usifurahie tu ngamia 1,000. Subiri saa ya kuwanywesha maji. Yaani kwa Ayubu alikuwa ni kwake ana bwawa labda kama labda ziwa. Ndo anaachilia kondoo nani ngamia wake wakanywe maji. Alafu na jozi za ng'ombe 500. Unajua maana ya jozi? Pair. Maana yake ni ng'ombe wangapi? 1,000. Na punda wake 500. Sawa? Alafu sasa Biblia imechoka kuhesabu, inasema na watu wa nyumbani wengi sana. Wewe fikiria kondoo elfu ngapi wanachungwa na watu wangapi? Fikiria ngamia 7,000 wanachungwa na watu wangapi? Watakuwa tu ni wengi. Kwani Ayubu ni kama vile alikuwa na kakitivo hivi, ka college. Yaani college yenu yote ni madogo wa nyumbani kwa Ayubu. Sawa? Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki. Alikuwa nini? Mkuu sana. Mungu wakati anamuuliza shetani, umemwona mtumishi wangu? Hasemi umeona ana ng'ombe, umeona ana kondoo, umeona ana ngamia. Huo sio utumishi. Huo sio utumishi. Kondoo. Hii mnaona watu wanatumishana misuli Instagram, si wapi, mimi mtumishi si naendesha gari gani? That's rubbish. Hiyo ni takataka. Na sitamani hiyo thinking yako. Si tunavaaje, si mimi napiga pamba, si. Acha hayo mambo. Quality ya moyo. Sawa sawa. Hali ya moyo. Okay, na dakika 2 na dakika 10 hapa. Si ndio? Nimalizie kitu afu ni hubiri. Nenda sura ya 42 ya kitabu cha Ayubu. Si mliniambia sawa? Namaliza 3 na dakika 15. Okay, hamjabadilisha mawazo. Sasa tunza, kama una Biblia weka hivi kidole kwenye sura ya kwanza, alafu nenda sura ya 42. Hiyo inaitwa compare and contrast. Mstari wa 10 sura ya 42. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Hapo alipowaombea rafiki zake, Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko yale hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo akamwendea nduguze waume kwa wake na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao akamlilia na kumtuza moyo katika habari ya uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akabariki mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000. Ndio maana ya mara mbili. Si ndio? Anasema Bwana akampa mara mbili. Kule mwanzoni alikuwa na kondoo ngapi? Sasa hivi akawa na kondoo ngapi? Mtumishi wa Mungu. Aha. Na ngamia 6,000. Sawa? Na jozi za ng'ombe 1,000.
Umeanza kuona ni mara mbili mara mbili. Na punda wake 1000, kwa sababu alikuwa ana punda 500. Twende mstari unaofuata. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Kumbuka ukisoma mistari ya mbele baada ya hiyo mstari wa kwanza kwenye sura ya kwanza, walikufa wote. Kwa wakazaa wapya. Twende mstari wa 14. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili alimwita jina lake Kesia, na wa tatu akamwita jina lake Keren-Hapuki. Kama unatafuta majina ya watoto haya hapa. Twende. Katika nchi yote, ndio maana nisema Biblia haijaelezea kwenye sura ya kwanza, hawakuwako wanawake waliokuwa wazuri kama watoto wa Ayubu. Yaani alizaa watoto this time, akazaa watoto wazuri dunia nzima. Hahitaji shindano la Miss. Dunia nzima, watoto wazuri. Yaani sijui maana ya uzuri hapo ilikuwa ni nini. Alizaa watoto wazuri. Sasa Biblia, Mungu mwenyewe anamuita Ayubu ni mtumishi wake. Swali, Ayubu alikuwa anafanya nini? Ayubu alikuwa anahubiri wapi? Ayubu alikuwa anakemea wapi? Nini kinamfanya Ayubu kuwa mtumishi? Nasikia watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia utumishi, nachokitafuta ni Waefeso 4:12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Usifikiri watakatifu ni kwa ajili tu ya kwenda kuhubiri au kuwa mtumishi ni kwa ajili ya kwenda tu kuhubiri. Kuhubiri ni sehemu, na kuhubiri kuna namna nyingi nyingi, kwa sababu Biblia yenyewe inasema, Mzaburi anasema anga la tangaza. Ushawahi kusikia anga limeshika maiki? Tangazo, Mungu ndiye. Lakini anga linahubiri, milima inaongea, maporomoko yanasema, vilindi vinaongea, miti inahubiri. Kwa kumtumikia Mungu ndiyo ni kuhubiri, lakini kuhubiri kuna namna nyingi. Display of his glory, onyesho la utukufu wake. Nisikize mpendwa, unaweza maisha yako yote usije ukashika mic ukahubiri. Kwa sababu wengi tukiambia ni watumishi wanaanza kusema okay, sasa watanipanga lini? Hawatakupanga. Kwa tuliza moyo, hawatakupanga ndugu mtumishi, lakini wewe ni mtumishi. Kwa hiyo lazima ujue namna gani ya kudisplay utukufu wa Mungu. Lazima ujue wewe ni mtumishi, kama anavyotuambia kwenye Petro, tumewekwa ili tutangaze fadhili za Bwana. Sasa hatupiti tunasema tangazo, tangazo, fadhili za Bwana hizi hapa. No, we don't do that. And yet tunamtumikia Mungu. Hatuvai matisheti yameandikwa fadhili za Bwana za dumu milele. Yaani unajipiga chata zake Yesu. Haimaanishi hivyo. Watu wa Mungu wananifuata vizuri. Sasa nimetaka nikuache kwenye suspense ili nije nianze kufungua mihuri kesho. Nachotaka ujue wewe ni mtumishi wa Mungu na umepewa watu kuja kukuandaa kuwa mtumishi wa Mungu. Display his glory. Acha kusoma kwako kuhubiri. Acha alama zako zihubiri. Acha GPA yako ihubiri. Acha mwenendo wako useme. Hata namna unavyokaa darasani, anaweza asiwe anajua kama umeokoka, ila kuna namna tu ukikaa anasema, kwani wewe umeokoka? Kuna namna unakaa. Ni nini? You are preaching the gospel. You are displaying his glory. Hallelujah. Hallelujah. Kuna watu wanasikia vizuri. Kwa hiyo nimekuja kuwaita watumishi wa Mungu hapa. Nimekuja kuwaamsha watumishi wa Mungu hapa. Ni kweli Mungu ametukusudia tutahubiri, tutashuhudia, tutashika maiki, tutasema, tutaongoza maombi, tutaongoza kuabudu, tutafanya vyote hivyo, lakini tutaenda beyond that. Tutafanya kama ambavyo anga linahubiri, milima inahubiri, usiku unahubiri, upepo unahubiri. Tunapaswa kwenda zaidi ya kuhubiri hivi ninavyohubiri. By the way, hata hapa sihubiri, hapa nakamilisha watakatifu. Kwa sababu hamjaleta watu wenu wote wa college niwahubirie hapa. Na hata ukiwaleta mengine yatakugomea.
Kwa sasa kwa vile mengine mnalala nayo huko hostel, ndio sasa you have to preach. Na sio kupreach ukisema Yesu ni Bwana hapa. Lazima ujue umebeba utumishi. Lazima ujue umebeba. Na nitakuonyesha siku ya kesho namna mbalimbali ambavyo watumishi wanaandaliwa. Kuna mtu anaanza kujisikia ni mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anajisikia mtumishi wa Mungu. Ya lazima ujue ni mtumishi wa Mungu. Unaweza ukasimama mahali ulipo.